Hauna nafasi ya kuwateua ama kuwachukua, bali wanaletewa. Sasa mfumo huu unahitaji wale wanaoletwa kuweza kupata mafunzo na kuelimishwa kabla ya kulaumiwa. Wakilaumiwa kabla ya kuwezeshwa, watakuwa wanaonewa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuona alipotaka baba yetu Nabiullahi Adam alayhi salam amshindanishe na malaika, malaika ambao walikuwa na uwezo kuliko uwezo wa Adam, walikuwa na uzoefu wa kuwepo kuliko uzoefu wa Nabiullahi Adam. Mwenyezi Mungu alichofanya, waallama Adam al-asmaa kullaha, alimfundisha Adam kabla ya kumshindanisha. Na ndiyo maana hoja ya malaika ikawa subhanak la ilma lana illa ma allamtana, utakatifu ni wako e Allah, hatuna ujuzi sisi, hatuna elimu isipokuwa kwa lile ambalo umetufundisha. Walijua wao kwamba hapa kinachotufanya tushindwe ni ilmu ambayo hatukupewa. Kwa hivyo kujengeana uwezo ni jambo la dharura sana, na hasa kwa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania na viongozi wake. Nilitakiwa nizungumze nanyi juu ya wajibu wa viongozi wa mikoa na mipaka yao, utaratibu wa mawasiliano ya viongozi. Nami nimeitia maudhui hii katika kapu linaloitwa uongozi ufaao ndani ya BAKWATA. Uongozi ufaao, uongozi unaofaa ndani ya BAKWATA, ama uongozi unaostahiki ndani ya BAKWATA. Mheshimiwa Mufti wa Tanzania ni Sheikh Mkuu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana anahimiza Waislamu kuwa wamoja, Waislamu kushikamana kwa upendo na kufanya kazi kwa weledi na kuacha kufanya kazi kwa mazoea. Yaani jitambue, badilika, acha mazoea. Hii maana yake ni kwamba Mheshimiwa Mufti anataka mabadiliko ndani ya jamii ya Kiislamu. Mheshimiwa Mufti anataka kuona mabadiliko ndani ya jamii ya Kiislamu. Mnafahamu nyinyi viongozi kwamba kwa muda mrefu Waislamu tumekuwa tunapigana ngwala sisi wenyewe kwa wenyewe. Yaani badala ya kwenda mbele kupambana na aliyekuwepo, sisi tunaanza kupigana ngwala wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo tunaangushana badala ya kumkabili mshindani wetu. Na mnafahamu nyinyi kwamba hata ndani ya baraza kumekuwa na matatizo ya viongozi katika kinachoitwa kujenga umoja na kujenga mshikamano na kujenga utangamano wa jamii ya Kiislamu. Baraza hili ni kubwa. Hili baraza ni kubwa. Sasa unapokuwa katibu wa mkoa Mwenyekiti wa mkoa, shekhe wa mkoa, wewe ni mtu mkubwa kwa ngazi yako. Sasa ni lazima vyombo vilivyopo katika mkoa viwe karibu na wewe kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu wewe unawashughulikia wale watu ambao na wao wanahesabu ni watu wao, na wewe wanaamini una nguvu, ingawa wewe mwenyewe hujijui. Wao wanaamini kwamba wewe una nguvu. Sasa ni lazima wafanye kazi na wewe. Wakifanya kazi na wewe linakuwa ni kosa, kwa sababu ukipata fursa ya kuwa unazungumza na viongozi na wakati mwingine unazungumza na vyombo vya ulinzi na usalama, mwisho wake na wewe unajiona ni sehemu yao. Badala ya kufanya kazi za baraza, unafanya kazi za kuwachongea wenzako na kutoa taarifa zisizofaa. Haya tumeyashuhudia katika baraza kwa miaka mingi tu, kwa sababu akija anazungumza na wewe na kwa wadhifa wake, na wakati mwingine akakuletea habari zinazokuhusu, nani mbaya wako, nani anasema nini juu yako, tayari na wewe unajigeuza na wewe askari pia, unatembea na mabega yanakuwa juu. Wewe ni kiongozi wa Kiislamu, wewe ni kiongozi wa baraza, na kazi zako na majukumu yako yapo. Usijipe kazi isiyokuwa yako. Ni dhima mbele ya umma, lakini dhima mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo changamoto ya Waislamu kubwa kabisa ni farqa. Ndio changamoto ya Waislamu. Waislamu changamoto yao ni farqa baina yao, kushindwa kujenga umoja, kushindwa kujenga mshikamano, kushindwa kujenga utangamano baina yao. Hili ndiyo tatizo lao, lakini hii ndiyo sababu ya kufeli, kwa sababu hali hii ingekuwepo na bado Waislamu wakafaulu, yangekuwa maneno ya Mwenyezi Mungu hayajatimia, na maneno ya Mwenyezi Mungu hasha kutotimia. Ni lazima maneno ya Mwenyezi Mungu yatimie. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 3 aya ya 103, Sura Ali Imran aya 103, anatuambia wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya dini ya Mwenyezi Mungu kwa pamoja, wala msifarikiane. Wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa, na kumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu kwenu pale mlipokuwa maadui. Fa'alafa baina qulubikum, akazizoweza nyoyo zenu. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, mkawa kwa neema yake Allah nyinyi ni ndugu. Almuslimuna ikhwa, almu'minuna ikhwa, almuslimu akhul muslimi, Muislamu nduguye Muislamu. Mathalul mu'minin, mtu anasema mfano wa Waislamu, fi tawadihim, katika kupendana kwao, watarahumihim, na kuoneana hurma kwao, wataatufihim, na kufanyiana upole kwao, kamathali aljasad, ni kama mfano wa kiwiliwili. Mfano wa Uislamu ni mfano wa mwili mmoja ambao kiungo chochote kikipata shida, homa, kukesha na maumivu yanaenea katika mwili mzima. Kwa maana ni ile hali ya kuyahisi matatizo ya Uislamu. Tatizo la Muislamu mwenzako ni lazima ulihisi, isiwe wewe ni kichocheo cha kumuongezea madhara badala ya kumsaidia. Pale Madina kulikuwa na makabila mawili, kabila la Al-Ausi na Al-Khazraj, makabila yenye kuhusiana kiudugu, lakini waligombana kwa zaidi ya miaka 100, wakifitinishwa na Mayahudi Wa Banu Qainuqa, Banu Nadhir na Banu Quraidha. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kwake Madina na hao kuingia katika Uislamu ilikuwa ni sababu ya wao kumaliza matatizo yao, kutoka katika ugomvi na kuwa ndugu wa kweli, na ndio wanaopigiwa mfano hapa na ndio wanaokumbushwa hapa kama tunavyokumbushwa Yesu. Kwa hivyo ni vyema viongozi wakaelewa kwamba Mayahudi hawajaisha ulimwenguni, na mbaya zaidi kuna Mayahudi weupe na Mayahudi weusi pia, ambao wataendelea kuona kwamba Uislamu hauendi mbele. Sasa kama jamii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyokuwa nayo Madina ilifanikiwa, kwa nini sisi tushindwe? Sababu itakuwa moja tu, kwamba hatujatengeneza nafsi zetu, bado hatujawa Waislamu wa kweli wenye hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika yale ambayo tunayafanya. Uongozi ufaao ndani ya BAKWATA ni ule utakaozingatia mambo manne muhimu. Kwanza ni ilmu, knowledge. Ni lazima kiongozi azingatie elimu, kujifunza kila siku, kwa sababu bila ya ilmu huwezi kufanya mambo, kwa sababu utakuwa huyajui. Kiongozi anatakiwa ajifunze kila siku, ajifunze kupitia vitabu, ajifunze kupitia maisha, ajifunze kupitia mazingira, ajifunze kupitia mahusiano yake na watu wengine. Kwa hivyo uongozi ufaao ni ule unaozingatia kujifunza kila uchao. Ilmu, alilmu nurun, ilmu ni nuru, ilmu ni mwangaza. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun? Hal hapa sio ya kuuliza, ni ya kuhakikisha kwamba hawalingani wanaojua na wasiojua. Jambo jingine ni uaminifu, amana. Uaminifu, amana. Uongozi ufaao ni ule unaozingatia amana, na amana ni kutenda mema na kuacha maovu. Hii ndio amana, kutenda mema na kuacha maovu. Amana ambayo ilipewa mbingu, ardhi na milima ichukue. Milima, ardhi na mbingu na ukubwa ukubwa wake, ukakataa kuibeba amana hii. Wahamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Amana akaibeba mwanadamu. Mwanadamu ni mjinga, mwanadamu ni mwenye kujidhulumu kwa kuipokea amana ambayo mbingu imekataa, ardhi imekataa, milima imekataa. Amana ya kutenda mema na kuacha maovu. Na hii inaingia katika kila kitu, ikiwemo katika uongozi wetu, kuzingatia utendaji wa mema na kuacha maovu. Kwa hivyo amana ya uongozi ni kuyafanya mambo kwa haki, kufanya mambo kwa namna inayopasa, kuyafanya mambo katika namna ambayo inamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uaminifu. Jambo la tatu ni haki, adala, yani ile justice, adala, haki. Kila jambo uliweke mahala pake, tenda kwa haki na kwa wakati, Tenda kwa haki na kwa wakati. Viongozi wa baraza mna dhamana kubwa sana katika kutenda haki, kwa sababu mnayo mamlaka. Mkiyatumia mamlaka haya kuidhuru jamii badala ya kuinufaisha, mtakuwa masuulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sote tunajua baadhi ya viongozi wa baraza ambayo wanachafua taswira ya baraza kwa matendo yao ambayo hayalingani na yale yapasayo kufanywa katika maeneo mbalimbali. Malalamiko, taarifa mbalimbali zinakuja kwa sababu kiongozi wa baraza anafanya yale yasiyofaa. Kadhalika uwajibikaji. Kwa hivyo elimu, uaminifu, haki na uwajibikaji ni mambo muhimu ambayo tunatakiwa kuyazingatia. Kutenda haki, kutenda haki. Upo barazani, unafikiwa na mtu mwenye shida yake, unataka kujinufaisha wewe kupitia shida yake badala ya kumsaidia. Unataka kuitumia shida yake kujinufaisha wewe, kujipa maslahi badala ya kumsaidia. Si utu, si Uislamu. Wewe upo kwa ajili ya khidma, kwa ajili ya kuwahudumia umma. Lakini hatuwezi kupata uongozi ufaao kama hatujazingatia sifa za uongozi kama zilivyo katika katiba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania ya mwaka 99 toleo la 2018 ibara ya 80 1 mpaka 10, kwamba kiongozi wa baraza anatakiwa awe Muislamu. Kiongozi wa baraza anatakiwa awe Muislamu. Maana yake Muislamu kwa maneno yake, Muislamu kwa vitendo vyake, Muislamu kwa haiba yake, Muislamu kwa muonekano wake, Muislamu kwa akhlaki zake. Isiwe tu eti kwamba ni Muislamu kwa jina lake. Hakuna Uislamu wa majina. Majina yanatokana na lugha za watu wakiwatambulisha watu wao. Hakuna majina ya Kiislamu. Yako majina ya Kiarabu, majina ya Kizungu, majina ya Kihindi, majina ya Kibantu. Isingewezekana Mwarabu amwite mwanawe Mchumari wakati katika lugha yake hakuna. Isingewezekana Mmakonde amwite mwanawe Abdul Ghafur wakati katika lugha yake hakuna. Anampa utambulisho kwa kutumia lugha yake. Kwa majina ni utambulisho tu, hayana lolote katika dini ya mtu. Ndio maana Amr bin Hisham, jina zuri kwa kulitamka kwa wale wanaopenda Uarabu, lakini ndo Abu Jahli huyo, hana jambo, ni Abu Jahli. Abdul Uzza bin Abdul Muttalibi ndi Abu Lahabi aliyetangaziwa kuangamia na kuingia motoni kwa sura ya Qur'an. Kwa hakuna majina ya Kiislamu. Tusiridhike tukabweteka eti mimi naitwa Hamisi, naitwa Jumaa, naitwa Abdullah, basi mimi ni Muislamu. Tafuta lingine la kukutambulisha kama Muislamu, sio jina. Jina si utambulisho wa Uislamu. Kwa hivyo tunaposema kiongozi au Muislamu, maana yake tuone katika yeye lile linalotambulisha Uislamu wake, kauli zake, matendo yake, tabia yake, ionekane kwamba huyu ni Muislamu na huyu ni kiongozi wa Uislamu.
Mnaelewa sifa ya pili ni kuwa mwanamume kiongozi na wanawake kwa wanawake wenzao, hili linaeleweka. Lakini kuwa ni baligh, kwa maana ya mtu anayekubalika kisheria kuwa ni mtu mzima mwenye kujitegemea katika maamuzi, mwenye akili iliyokomaa. Lakini hapa tunatakiwa kuzingatia pia kukomaa kwa akili ni mchakato wa malezi. Tusisahau kwamba kuna udumavu pia. Udumavu wa akili upo, na miongoni mwa sababu zake ni lishe duni. Lishe duni kwa watoto wadogo inapelekea kuwa na watoto wadumavu, stunted. Sasa huu udumavu huwa hauponi. Akishakuwa mkubwa mtu na udumavu, ule udumavu unaendelea. Na hii maana yake ni nini? Athari yake ni kuwa unaweza kuzungumza na mtu mzima kwa umri wake, lakini ni mdumavu kwa akili yake. Wewe kiongozi unataka ulijue hilo na uyapime mambo kwa hikma na busara. Ndiyo maana namba 4 ikasema wasiwe wandawazimu. Lakini kuna uandawazimu rasmi na kuna uandawazimu usio rasmi. Ukiwa na tabia zisizochukulika na wenzako, hiyo ni sehemu ya uandawazimu pia. Sababu mwanadamu anatakiwa awe na tabia zinazochukulika na kuchukuana na tabia za wanadamu wenzake. Lakini ukijiona una tabia ya pekee ambayo haiendani na tabia za binadamu wenzako, hiyo ni sehemu ya uendawazimu, na kwa maana hiyo unakosa sifa ya kuwa kiongozi bora. Wasio mafasik, maana wasio waovu. Lakini nyinyi mnajua kwamba bado tunayo changamoto ya kuwa na viongozi ambao mafasik, na jamii inawajua kwamba yule ni fasik. Usiwe na kesi na mkeo ukampelekea, ataiharibu, ataiharibu. Yani kuna watu ambao wanaweza kupelekewa kesi ya ndoa yenye mgogoro, akafanya mpango yule mwanamke aachike, lakini kashukuru akaboa yeye. Sasa sema vipi shekhe huyu? Ni ufasik. Kwa hivyo unavyoweka maslahi yako katika migogoro ya watu, hilo ni tatizo, ni ufasiki huo, ni uovu. Sifa ya kuwa kiongozi ni kutokuwa fasik, na itoshe fasik kuwa mtu ambaye ni muongo. Ule kukuwa muongo au mwenye kuzulia watu mambo yasiyokuwepo, huo pia ni ufasik. Sababu Qur'an imetufahamisha kuwa yuko sahaba mmoja, ni sahaba, alitumwa mahala, hakufika kule, akarudi akazua kwamba watu wale walitaka kumuua. Hakufika, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anaandaa jeshi kwa ajili ya kuwatia adabu waliotaka kumdhuru mjumbe wake badala ya kupokea ujumbe wake. Tunasoma kwenye Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Enyi mlioamini, in ja'akum fasiqun, akikujieni fasik, binaba'in, na habari yoyote ile, fatabayanu, ichunguzeni, ihakikisheni, Antusibu qauman bijahala, msije mkawadhuru watu kwa ujinga. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, mkawa kwa yale mlioyafanya ni wenye kujuta. Anayeitwa fasiki hapa ni sahaba, lakini chanzo cha kuitwa fasiki ni uongo. Kwa hivyo uongo nao pia ni ufasiki. Tuwe wa kweli katika uongozi wetu, tuwe wa kweli katika maisha yetu, tuwe wa kweli katika miamala yetu. Wawe wacha Mungu na waadilifu. Subhanallah, ucha Mungu na uadilifu. Kumcha Mwenyezi Mungu ni kuwa na hofu na Mwenyezi Mungu. Lakini moja ya alama za kumcha Mungu ni kuyatekeleza yale yaliyo msingi katika dini, nguzo kuu ikiwamo nguzo ya swala. Sasa kama una kiongozi ambaye hata msikitini haonekani, swala tano zinamshinda, huyo kapoteza sifa ya uongozi. Na tunao viongozi ndani ya baraza ambao kuswali hawaswali, wapo ndani ya baraza kuswali hawaswali kabisa, wala habari ya swala. Na akija kiongozi kwenye ziara, unamuona namna anavyopata tabu kwenda katika msikiti wa jirani kwa mara ya kwanza, maana hawamjui kiongozi wa baraza huyo. Ukipeleka taarifa kwake ya kuzungumza na Waislamu ni mtihani mkubwa, kwa sababu hayupo karibu naye, hayupo karibu na Waislamu, na swala tano hazipandi kwake. Hana sifa ya kuwa kiongozi huo. Na niliwaambia viongozi hawa, tunayo haja sasa ya kuwa na intelijensia ya maadili ya viongozi, kuwa na intelijensia kuyaangalia maadili ya viongozi, kwa sababu wanachafua taswira ya baraza, wanalifedhehesha baraza. Kiongozi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, unapokuwa mtu wa hovyo, unalifedhehesha baraza. Kwa hivyo sifa ya uchamungu na sifa ya uadilifu ni ile kutenda haki, kuwa mwadilifu. I'dilu wa aqrabu littaqwa, fanyeni uadilifu. Kufanya uadilifu ndipo kupo karibu na uchamungu. Fanyeni uadilifu, tena uadilifu hata kwa wale ambao mna magomvi nao, hata kama mtu umehasimiana naye, hata kama mtu huelewani naye, lakini mtendee uadilifu. I'dilu wa aqrabu littaqwa. Wawe wenye kuchunga murua. Murua ni kuwa na mwenendo ufaao na unaokubalika katika jamii yenye kufata sheria, yenye kufata maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muonekano wako, matendo yako, maneno yako na miamala yako ionyeshe kwamba unachunga murua. Unazungumzaje na watu? Kuchunga murua ni kuchunga hadhi ya utu ulio nao. Wewe ni mwanadamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa malaika akili, akaondolea matamanio, akawapa wanyama matamanio, akawaondolea akili, akampa mwanadamu vyote viwili, matamanio na akili. Changamoto iliyokuwepo ni kwamba matamanio yakishinda akili, utakuwa sawa na mnyama tu, na utakuwa zaidi ya mnyama, kwa sababu mnyama hana akili binafsi. Wewe unazo akili. Sasa akili zinapozidiwa na matamanio, unachukua hadhi ya unyama, kama ambavyo Akili zikiyashinda matamanio, utakuwa na hadhi ya malaika kwa utukufu, mwanadamu wewe. Walaqad dharana li jahannama kathiran min al-ins wal jinn lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adall. Walaqad dharana li jahannam, hakika tumeuandalia moto wa jahannam kathiran min aljinni wal ins, kwa kuingia wengi tu wa watu na majini na watu. Kwa nini? Lahum qulubun la yafqahuna biha, wana nyoyo lakini hawapati kufahamu kwa nyoyo walizonazo. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, wana macho lakini hawapati kuona kwa macho walionayo. Walahum adhanun la yasmauna biha, wana masikio lakini hawapati kusikia kwa masikio waliko nao. Ulaika kal an'am, hao ni kama wanyama. Bal hum adall, bali wao wana Adam wamepotea zaidi, kwa sababu ni wenye kuhesabiwa. Mnyama hatohesabiwa, hatohesabiwa kwa maana ya kuingia peponi na motoni. Visasi vyao na magomvi yao yatamalizwa. Lakini wewe mwanadamu unapokuwa una moyo lakini hauna faida kwako, una macho lakini hayana faida kwako, una masikio lakini hayana faida kwako, hayakufanyii kazi ambayo kwayo yameumbiwa, hadhi yako itakuwa ni zaidi ya hadhi ya mnyama. Sasa viongozi, tukimbie kuchukua hadhi ya wanyama, tukimbie kuchukua hadhi ya wanyama, wawe wenye himma ya dini. Dini iwe ndiyo kipaumbele chako. Na dini hii ya Uislamu ni mfumo kamili wa maisha anayoyaridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala na ambayo ametuelekeza kuyaishi. Hii maana yake ni kwamba jifunze Uislamu. Ni dhahiri kuwa Waislamu wengi wakiwemo viongozi wa baraza bado hawajaujua Uislamu kutokana na mfumo tu. Bahati mbaya, madrasa zetu nyingi ni mahala pa watoto kucheza kuliko kujifunza. Mtoto anakaa madrasani mpaka anamaliza madrasa. Kumaliza kwake akiwa mkubwa ni kupewa fimbo na yeye awe mwalimu ambaye hakuandaliwa kuwa mwalimu. Ualimu ni ule umri wake, kwamba sasa huwezi kumpiga bakora kama mtoto mdogo, ni mkubwa mwenzako, sharti na yeye ufanye ni msaidizi wako. Lakini hatupati natija, hatupati matokeo yaliyo bora kwa watoto wa madrasa, kwamba huyu amesoma amemaliza na tunaamini anacho kiwango kizuri cha dini. Wengi wa Waislamu hawaujui Uislamu wao, wakiwemo viongozi wa baraza. Sasa tujifunze Uislamu, tusione haya. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wamejifunza Uislamu wakiwa watu wazima na wameujua na wakautekeleza. Tunajua kwamba wengi wa viongozi wa baraza Uislamu hawaujui, kuujua ule Uislamu hawaujui, hata kujua taarikhi ya Uislamu, ulianzaje, umepita mpito gani, na hapa tuliofika umefikaje na ukoje, hilo pia hawalijui. Vipi utauongoza umma kwa kitu ambacho wewe mwenyewe hukijui? Ni lazima tufanye juhudi, ndio ile ya kujiongezea elimu, tusome. Na alhamdulillah sasa vitabu vipo katika lugha nyingi. Jitahidi tu kuchagua kitabu kifaacho, maana si kila kitabu kinafaa kusomwa. Lakini muhimu, ongeza hima ya dini, ongeza ari yako ya kujifunza dini. Waalimun biilmihi ma lam ya'malan mu'adhabun min qabli ubadi alwathan wa man bighairi ilmin ya'malu Amaluhu mardudatun la tuqbal. Wa alimun, na mwenye kujua, biilmihi, kwa elimu yake, ma lam ya'malan, muda wa kuwa hakuifanyia kazi, muadhabun min qabli ubadi alwathan, siku ya Kiyama ataadhibiwa yeye kabla ya kuadhibiwa wale wajinga waliokuwa wanaabudia masanamu. Waman bighairi ilmin ya'mal, na yule ambaye pasi na kujua anafanya, amaluhu mardudatun la tuqbal, kama alivyosema mwenye Zubad Ibn Raslan, matendo yake ni yenye kurejeshwa kwake, hayatakubaliwa. Kwa hiyo maana yake ni elimu na kazi, haya lazima yachanganyike, yafungamane, elimu na kazi. Si elimu bila ya kazi, wala kazi bila ya elimu. Na hili lina apply katika mambo yote, ikiwemo uongozi. Uongozi ufaao ni ule wenye kuchanganya elimu na kazi. Ukiwa na elimu lakini huifanyii kazi ni sifuri. Ukiwa na kazi unafanya bila ya elimu ni sifuri. Elimu na kazi ni vitu mapacha vinavyotakiwa kufanyiwa kazi pamoja. Wawe ni ahlu sunnati wal jamaa, wawe ni ahlu sunnati wal jamaa. Na ahlu sunnati wal jamaa maana yake ni madhhab manne: madhhab ya Shafi'i, madhhab ya Malik, madhhab ya Hanafi, madhhab ya Hanbali. Wote hawa ni ahlu sunnati wal jamaa. Katika eneo hili ni muhimu sana, muhimu sana kuliangalia, ni muhimu sana kuliangalia, kwa sababu inna samma fi dasabi, sumu ipo katika vinono, sumu ipo katika vinono. Tusikubali kuuawa kwa fadhila, fadhila zitatuua. Maana kupitia fadhila unaweza ukavichanganya visivyochanganywa. Katiba wazi inaeleza, lakini wewe ukaja na yako kwa sababu ya fadhila. Unaogopa kuambiwa fadhila yako wapundaka. Bora fadhila yako wapundaka ikiwa hilo linatetea maslahi ya dini. Fadhila, tusikubali kufa kwa fadhila. Tuizingatie katiba na tutengeneze miamala yetu. Uongozi wa baraza ni dhamana kubwa, lakini wawe wenye kuikubali katiba ya BAKWATA. Kuikubali katiba ya BAKWATA ni kuyaamini na kuyakiri haya yaliyoelezwa ndani ya katiba kama sifa za uongozi. Ukijiona sifa hizi zinapwaya, jitahidi kuziimarisha, jitahidi kuziimarisha, kwa sababu ukizikosa maana yake ni kiongozi usiyefaa, na kiongozi asiyefaa hutoa uongozi usiofaa. Nasi idili yetu ni kupata uongozi ufaao. Kwa hivyo, kwa ujumla tuseme kwamba uongozi ufaao ndani ya baraza ni ule unaozingatia nguvu na uaminifu. Hizi ni sifa kuu: nguvu na uaminifu, strength, ile power, na uaminifu, trust. Tunasoma Quran, kwenye Quran maneno ya binti wa Nabiullahi Shuaib pale Nabiullahi Musa alipowasaidia Kuwatekea maji pale Madiana, akawatekea maji ambapo majabali waliokuwa pale ilikuwa si rahisi wao kuchota, ila baada ya wale kumaliza. Baadaye mabinti wale walikwenda kumweleza baba yao Nabii Shuaib juu ya jambo la kijana yule waliyemuona. Wakaja wakamchukua wakaenda naye kwa baba yao Nabiullahi Shuaib. Maneno aliyoyasema yule mtoto mmoja wa kike ambayo Qur'ani imeyasajili inasema, qalat ihdahuma ya abati istajirhu inna khaira man istajarta alqawiyu almatin. Mmoja wa wale mabinti alimwambia baba yake, ewe baba yangu, istajirhu, muajiri huyu, inna khaira man istajarta alqawiyu alamin, ubora wa mwenye kumwajiri baba ni yule ambaye ana nguvu na ana uaminifu. Nguvu ni nini? Nguvu ni tofauti na mabavu. Mabavu si nguvu. Nguvu ni kitu kingine na mabavu ni kitu kingine. Wakati mwingine mabavu ni ubahaluli, ni jambo lisilofaa. Nguvu tunapoizungumzia, kwanza tuna maana ya elimu ya kile unakifanya. Hiyo ndio nguvu. Nguvu ni kuwa na elimu juu ya kile unachokifanya. Nguvu ni kuwa na takhasus katika lile jambo, yaani ukawa una takhasus, ni jambo unalolifahamu kwa hususia zake, ni jambo ulilojifaraghisha nalo, ni jambo ambalo ndilo ambalo umetakhasusu nalo. Lakini uzoefu, yote ni katika nguvu. Uwezo binafsi ni katika nguvu. Muonekano wako ni katika nguvu. Tabia zako ni katika nguvu. Nguvu sio mabavu, ni mkusanyiko wa elimu, takhasusi, uzoefu, uwezo binafsi, muweko wako na tabia zako. Yote hii ndiyo nguvu ambayo unaihitaji katika jambo lolote lile, iwe kufanya kazi, iwe uongozi. Unahitaji nguvu yenye maana hiyo. Unahitaji nguvu, huhitaji mabavu, lakini unahitaji uaminifu. Uaminifu unauhitaji, na haya yote yanarudi katika yale yale mambo manne: elimu, udugu, amana na haki. Kwamba jitahidi kila uchao kujiongezea elimu ili uongozwe kwa ilmu, ufanye kwa ilmu, uamue kwa ilmu, ufanye miamala yako kwa ilmu. Udugu, zingatia udugu wa Kiislamu na pia udugu wa kibinadamu. Unayemkiri nduguyo hutomdhulumu, unayemkiri nduguyo hutomfanyia yasiyofaa. Amana, kwa sababu kesho utakwenda kuhesabiwa kwa yale ambayo umeyafanya katika ulimwengu. Haki, tenda kwa haki. Kwa hivyo tunapokuwa tunafanya kazi za uongozi, hatuna budi kuzingatia hayo, tukazingatia hayo ambayo yote yataingia katika kufanya mema na kuacha mabaya. Ukizingatia kufanya mema na kuacha mabaya, yote haya yanaingia, kwa sababu kila lile zuri lipo katika wema na kila lisilofaa lipo katika mabaya. Wajibu wa viongozi wa mikoa, wajibu wao ni kuhakikisha utekelezaji Na kutimizwa kwa madhumuni 17 ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania yaliyobainishwa ndani ya katiba. Katiba hii imebainisha madhumuni 17. Katiba tunazo, hebu tuonyeshe juu katiba zetu. Sehemu ya pili, ibara ya 9 ya katiba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania ya mwaka 1999 toleo la 2018 inasema madhumuni ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA yatakuwa yafuatayo: Kwanza, kusimamia, kufungua, kujenga au kusaidia na kuendesha vyuo vya dini na elimu ya dunia kwa Waislamu wa Tanzania na kutoa uwezo wa elimu ya juu kwa wanafunzi wa Kiislamu. Maana yake kila mkoa ujishughulishe na uhakikishe kuwa unasimamia elimu ya dini ya Kiislamu kupitia madrasa, na hii ni kwa kufungua, kwa kujenga au kusaidia na kuendesha vyuo vya dini. Kuna kufungua, kuna kujenga, kuna kusaidia, kuna kuendesha. Lipi katika haya manne tunayafanya katika mikoa yetu kuhusu madrasa zetu? Katika haya mambo manne ya katiba tunalifanya lipi? Ninachokiona mimi hata moja linalofanywa halipo. Hatufungui madrasa, hatujengi madrasa, hatusaidii madrasa, wala hatuendeshi madrasa. Watu wanyonge ubavuni mwa nyumba ndo wanaweka madrasa. Viongozi wa baraza tunayo mingine tunayowapa kipaumbele, sio hilo. Huo sio uongozi ufaao. Maana madhumuni namba moja ni kushughulikia elimu ya dini na kushughulikia elimu ya mazingira. Elimu ya dini na elimu ya mazingira. Kama kiongozi wa mkoa, katika mkoa wako baraza halimiliki shule ya msingi wala sekondari, umefeli shekhe, umefeli kwa sababu umeshindwa kutekeleza madhumuni namba moja, kushughulikia elimu ya dini na kushughulikia elimu ya mazingira. Kila siku kiongozi hutengeneza kazi zake kutokana na madhumuni na malengo. Haya ndiyo yanayotengeneza dira, haya ndiyo yanayokupa kazi za kufanya. Sasa ikiwa tunanunua shilingi 10,000 katiba tunasoma alafu tunaweka mchagoni, si uongozi ufaao. Uongozi ufaao ni kutafsiri katiba na hasa madhumuni 17 ya baraza, kutoa uwezo wa elimu ya juu kwa wanafunzi wa Kiislamu, kutoa uwezo wa elimu ya juu kwa wanafunzi wa Kiislamu. Nilikuwa naangalia data moja asubuhi hii katika elimu ya juu, mikoa ile ambayo ya Waislamu wengi ndo ambayo ina asilimia chini ya 2 ya wanafunzi walio vyuo vikuu. Mikoa yenye Waislamu wengi ndo ina wanafunzi chini ya 2% katika vyuo vikuu. Maana yake sisi pia kama baraza hatujafanya linalotupasa katika upande huo, hatujafanya. Wanafunzi wanamaliza kidato cha sita, ni lini tumekaa nao na kujua changamoto zao? Wanafunzi wanaojiunga vyuo vikuu kutoka mkoa wako, kutoka wilaya yako, kutoka katika eneo lako la viongozi, Lini umekaa nao kujua changamoto zao na kuangalia namna ya kusaidia? Lakini katiba inasema kutoa uwezo wa elimu ya juu kwa wanafunzi wa Kiislamu. Wanafunzi wepi? Matokeo yake tunalipotezea baraza fursa. Maana tunayo tabia, mtoto anazaliwa, jukumu la malezi na yote ni wazazi wake. Kaingia darasa la kwanza, baba yake na mama yake ndo watakaojua. Kaingia kidato cha kwanza, baba yake na mama yake na familia yake ndo watajua. Kaenda chuo kikuu kwa mashaka makubwa, baba yake na mama yake na familia yake ndo itapojua. Kamaliza chuo kikuu, kahangaika na maisha yake, kawa mkurugenzi wa kampuni fulani, ndio tunajisogeza. Ndugu zako Waislamu, mbona juzi sikuwaona? Mimi nilipokuwa ninahangaika, nimesoma kwa shida, darasa la kwanza, kidato cha kwanza, kidato cha tano, chuo kikuu kwa shida kubwa. Mbona ndugu zangu hawa Waislamu sikuwaona? Leo niko mkurugenzi hapa, bwana, sio ndugu zetu bwana. Alislamu dinu alhaqi bwana, tendo ndugu zako, almuslimuna ikhwa, almu'minuna ikhwa. Mbona ikhwa hii inakuja baada ya mimi kuwa tayari nipo katika hali nzuri? Mbona jana na juzi sikuwaona? Tunayefanya hayo wakati katiba inatueleza wazi tunapaswa kutoa uwezo wa elimu ya juu kwa wanafunzi wa Kiislamu, kuona ni namna gani wanafunzi wa Kiislamu wanapata elimu ya juu. Nini? Sawa. Tutamaliza. Najua tabia ya ualimu ni mbaya sana. Tabia ya ualimu inakujengea tabia mbaya ya kuzungumza tu bila ya kujali wakati wa watu. Basi ngoja nifupishe inshallah. Tunatakiwa kusimamia na kutetea haki za msingi za Waislamu nchini na kukemea mambo yanayoleta kero kwa Waislamu. Hatufanyi hii kazi, hatufanyi. Waislamu wanakumbana na masaibu chungu mzima, na hata tukifanya inakuwa kama kioja. Nakumbuka mwaka 2018 tulipofanya maulidi kule Shelui, Singida, 18 ilikuwa ile. Katika tamko letu tukaitaka serikali iharakishe hizi kesi za ugaidi, iharakishe na hukumu zitolewe, ili wenye makosa wahukumiwe kwa makosa yao na wasio na makosa waachiliwe uhuru wao. Yuko mtu mmoja, mtu mzito tu, ambaye nipo karibu yangu, nipo karibu naye. Baada ya siku tatu akaniuliza, hii ni BAKWATA mpya? Hatujazoea BAKWATA kujihusisha na mambo haya. Hujazoea vipi BAKWATA kujihusisha na mambo haya wakati ni jambo lililo ndani ya katiba? Kwamba BAKWATA jukumu lake miongoni mwa madhumuni ni kutetea haki za Waislamu. Viongozi, tekelezeni madhumuni ya baraza yaliyo ndani ya katiba. Tatu, kuanzisha na kuhimiza tablighi ya dini na kueneza dini katika lugha ambazo Baraza Kuu la Waislamu wataja limetaja katika katiba hii. Tunatakiwa kueneza dini na kutunga vitabu, kutengeneza vitabu katika lugha zetu tatu: lugha ya Kiarabu, lugha ya Kiingereza, lugha ya Kiswahili. Lakini leo hata kutengeneza timu katika msikiti za kuwazindua Waislamu wanaoishi katika eneo la msikiti imekuwa shida. Tunawasubiri watu watoke Pakistani, alafu wanakuja kukwambia jaula jaula, ndio unatoka, hata aibu huoni. Yaani mtu aliye nyumba ya tatu ya msikiti anakuona wewe kupita kwake siku ya jaula wa Pakistani. Mambo ya ajabu. Katika katiba inatuelekeza Namna ya kufanya tablighi. Kusimamia malezi na maadili mema kwa vijana wa Kiislamu na Waislamu kwa ujumla. Kuwahimiza na kuwasaidia Waislamu nchini kuanzisha miradi na shughuli za kiuchumi na uzalishaji mali kwa lengo la kuupiga vita umaskini. Hapa ni sifuri kabisa. Masala ya uzalishaji mali, masala ya kuwaongoza Waislamu kujitegemea ni sifuri. Na ndo haya yanapelekea hata akina mama wa Kiislamu kujiingiza katika vikundi vinavyofanya mambo ya riba na mengine yasiyofaa, na wengine wanadhulumiwa katika ile tamaa ya kupata, wanaingizwa katika Bitcoin, wanaingizwa katika desi mbalimbali na wanadhulumiwa, kwa sababu sisi kama viongozi wa Kiislamu hatujatekeleza wajibu wetu. Kufungua, kujenga, kusimamia au kusaidia kuendesha misikiti, mali za wakfu, huduma za afya na matibabu kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania litakavyoona linafaa. Kusimamia, kuhimiza, kuimarisha au kusaidia kuweka mpango ya ukusanyaji na utunzaji wa utumiaji wa zaka na sadaka kwa kutimiza amri ya Mwenyezi Mungu na katika kuinua dini na maendeleo ya Waislamu. Suala la zaka, suala la sadaka, kwamba nguvu yetu katika kufanya maendeleo ipo katika kuwashirikisha Waislamu, kuushirikisha umma. Serikali unaisaidia wewe katika kuendesha mambo yake. Ukiwa mjini kule 2500 kwa siku unakatwa kwa ajili ya parking, 2500 kwa siku. Maana yake ni kwamba kwa mwezi 75,000, wakikupunguzia 50 50 kwa mwezi unatoa wewe. 50 ina sifuri 4, milioni ina sifuri 6. Watu milioni 1 mkitoa 50 50 tayari ni hatari. Kama kwenye parking unatoa 50,000 kwa mwezi, Uislamu unaupa nini kwa ajili ya maendeleo yako? Hatuwezi kupata mafanikio na maendeleo nje ya Waislamu. Waislamu wanatakiwa washirikishwe na waandaliwe washiriki katika kujiletea maendeleo. Tulisema wakati ule kwamba tukiweza kushawishi upatikanaji wa 10,000 tu ambao ni sawa na shilingi 333 na senti 33 kwa siku, kwa mwezi ni 9,999, round figure ni 10,000 hiyo. 10,000 ina sifuri 4, milioni ina sifuri 6. Tukiweza kupata watu milioni 1 watakaotoa 10,000, sifuri 4 na sifuri 6 ni sifuri 10. Hiyo maana yake ngapi? Milioni, so milioni, bilioni. Weka hapo shekhe. Sifuri 9, sifuri 9 ni bilioni.
Milioni 1.
Sifuri 9 ni bilioni. Maana yake, na pale kuna sifuri 10, maana yake ni bilioni 10 kwa mwezi. Watu milioni 1 wakichanga 10,000 10, ambayo ni sawa na shilingi 333 na senti 33 kwa siku, ni bilioni 10, sawa na bilioni 120 kwa mwaka. Mradi gani mtakaotaka kuutengeneza na kuupangia mipango usitekelezeke? Lakini tuko mbali na umma. Hilo ndio changamoto yetu.